Ilichukua kombe la dunia. Sikuwa na uhakika kabisa.
Kabisa.
Manyanyaso ni makubwa.
Nilivyosikia mimi kwanza, sasa hivi ni shabiki wa real Donald Trump, rais wa Marekani.
Na tunataka yani kombe la dunia tena lipigwe tena kule.
Rais wa Marekani bwana Rais wa Marekani bwana, yeye ni shabiki wa Cristiano na ameonekana wazi kabisa.
Si alimwalika hadi Ikulu.
Na hata akizungumza chochote kuhusu Messi lazima amwekee Ronaldo.
Hivi unajua Trump bwana Ijumaa ametusema England.
So tu England, kawasema England, kawasema Ujerumani, kawasema FIFA wenyewe. Alimpiga dongo moja rais wa FIFA akasema, rais wa FIFA alisema kwamba wao wanachokipenda, naomba nisome ili sije nikaweka maneno, sema FIFA is the official happiness provider to humanity. Sijui umenielewa? Yani FIFA ni watu official ambao wanatengeneza furaha kwa walimwengu. Unanielewa eh? Trump akamjibu pale pale ndani ya speech yake, yes unless your team lose. Ndio, lakini mpaka timu yani sivyo mpaka timu yenu ifanyeje ikishindwa ama ikipoteza. Ikipoteza hapa hiyo humanity tena kuisha habari.
Kweli. Kuna namna mambo yanabadilika.
Mara kadhaa amekuwa akiwa na maneno ambayo yana migongano na rais wa FIFA. Na swala pia la rais wa FIFA kuwekewa vikwazo vikali na mambo ya tuta resign na vitu kama hivyo imepelekea presha kubwa sana kwenye mechi ya Spain na Argentina. Tuje kiufundi, watu walikuwa wanatamani sana hapa kwenye eneo la ufundi. Kilichowakuta Argentina uwanjani siku ya jana ni kitu gani, ndugu zangu walimwengu?
Yani jana kilichofanyika ni sawa na kilichowakuta Ufaransa kwenye mechi ya nusu fainali.
Okay.
Ukiangalia Hispania wao wana eneo la kiungo ambalo limekamilika sana. Fabian Ruiz lakini Rodri ni wachezaji ambao walikuwa ni viungo ambao wanacheza double pivot pale. Rodri anafanya kazi kubwa ya kukaba destroyer, lakini Fabian Ruiz yeye anatumika kama link up katika eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji, lakini walikuwa wanapewa backup kubwa sana na Marc Cucurella ambaye alikuwa anaingia katika lile eneo kuongeza nguvu, lakini unamwona Dani Olmo anaingia kuongeza nguvu, Alex Baena anaingia kuongeza nguvu. Kasoro Lamine Yamal peke yake ndo ambaye alikuwa anacheza zaidi pembeni. Mikel Oyarzabal striker wao na yeye alikuwa anarudi chini eneo la Dani Olmo, alafu Olmo anasogea katika eneo la kiungo. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ilikuwa ni kwanza kufanya Argentina wasimiliki mpira, na hata ikitokea wameupata basi wanyang'anywe haraka. Na utafanya vipi hivyo? Lazima uwe na idadi kubwa ya namba katika eneo la kiungo ambalo ni eneo bora sana kwa upande wa Argentina. Jana mechi iliyopita ya England, Argentina, Rodrigo De Paul alianzia benchi, lakini jana alianza. Kwa hiyo katika eneo la kiungo kulikuwa na Mac Allister, alikuwepo De Paul, Enzo Fernandez pamoja na Gonzalez yule ambaye anacheza katika klabu ya Juve. Walikuwa wanataka kwamba cha kwanza wamiliki mpira, wakishamiliki mpira alafu baadaye ndio waanze kutengeneza mashambulizi, kitu ambacho kilikuwa kinawapa ugumu kwa sababu Lionel Messi sio mchezaji mzuri kwenye kukaba na hana nguvu hiyo, lakini Julian Alvarez sio mchezaji mzuri kwenye kukaba pia. Kwa hiyo ilikuwa inawafanya kwamba Argentina wanakuwa na wachezaji wanaokaba wachache dhidi ya wachezaji wengi wa Hispania ambao wote wana uwezo wa kukaba na kumiliki mpira, jambo ambalo likawa linawafanya Hispania wakafanikiwa kuidominate mechi. Baada ya kuidominate mechi, wakawa wanatengeneza nafasi na wanashambulia. Changamoto ambayo ilikuwa kwa Hispania ni kwamba hawana clinical finisher. Striker wao Mikel Oyarzabal sio striker hatari kama alivyo Haaland, kama alivyo Harry Kane, kama alivyo Kylian Mbappe. Ni striker ambaye anahitaji nafasi nyingi ili afunge nafasi moja, na ndio maana ukiangalia wamefanya majaribio mengi sana jana, wameshindwa kuzitumia zile nafasi. Lakini pongezi nyingine ziende kwa goalkeeper Dibu Martinez wa timu ya taifa ya Argentina, namna ambavyo alikuwa bora kuokoa michomo kwa dakika zote 90 za mechi.
Alifanikiwa kuwaweka salama timu ya taifa ya Argentina, namna ambavyo kwa sababu game Argentina walikuwa washaingizwa kwenye mfumo. Mechi yote wameikamata Hispania, wanatengeneza sana nafasi, wanashambulia kwa muda mrefu, wanafanya majaribio kuelekea golini, lakini goalkeeper Martinez alikuwa bora na akafanikiwa kuokoa michomo mingi. Kipindi cha zile dakika 30 za nyongeza, unajua walipata kadi Enzo Fernandez alipata kadi dakika ya 93. Sawa? Alipopata kadi nyekundu, maana yake katika lile eneo la kiungo kukawa na changamoto kwa upande wao. Wakamtoa striker Julian Alvarez, wakamuingiza Marco Senesi ambaye ni mlinzi. Kwa hiyo wakawa na walinzi wengi kwamba sasa tuzuie, twende tu kwenye penati tukapambane. Lakini bahati mbaya kwa upande wao wanakuja wanafungwa bao ambao limefungwa na Ferran Torres akipewa assist ya kichwa na Nico Williams, na wanafanikiwa kupata bao, na bao ambalo linakuwa la ushindi. Lakini ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa upande wa Argentina kwa sababu kuna bao ambalo alifunga Nico Williams lilikataliwa kwa sababu Mikel Merino alicheza rafu kwa Otamendi, lakini kuna bao jingine ambalo lilifungwa likawa ni offside. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Argentina walikuwa wamezidiwa. Kwa hiyo ni ubora wa mwalimu Luis de la Fuente wa Hispania ambaye ameitengeneza timu yake kuwa bora zaidi katika eneo la kiungo, lakini pia hata washambuliaji wake wana uwezo wa kukaa na mpira, wana uwezo, wanakaba kuanzia juu kuwanyima wapinzani uwezo wa walinzi wao kucheza na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo kiukweli Hispania wamekuwa bora sana, na kwa hiki ambacho wamekipata wamestahili.
Okay.
Lakini kama Hispania wangekuwa na striker mwenye uwezo mkubwa, walikuwa na uwezo wa kuimaliza mechi ndani ya dakika 90.
Okay. Chelo Tengano, nawakumbusha tena watu ni shilingi 300,000, na wewe wape nafasi ya namna ya kushiriki wale wanaoshinda 300,000 wakati huu. Wakati wewe ukiniambia ni kwa nini nyinyi jana, nini ambacho kiliwakuta nyinyi binafsi, pattern zenu zilikosa kabisa ustahimilivu kwenye mechi ya jana, nini ambacho wewe kama shabiki wa Argentina kiufundi unaweza ukazungumza?
Sawa, namna ya kushiriki, watu waende sehemu ya kufanya miamala kwa buku tu, unakwenda kutuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 30. Jana kitu ambacho nimekiona kimemiss, nilianza kukiona kwenye mchezo uliopita, hatua ya nusu fainali. Argentina bwana, wana wachezaji wengi ambao ni wakongwe, alafu kwenye vilabu vyao wametumika kwa muda mrefu. Kwenye timu ya taifa ndio wachezaji tegemeo kwenye timu yao ya taifa. Kwa hiyo wale wanacheza kwa vipindi wakiwa wanacheza kwenye mechi. Kuna kipindi utaona wanacheza sana na kuna kipindi wanacheza kawaida wakiwa wanalinda zaidi. Sasa wakiipata timu ambayo inacheza 100% inashambulia, hairuhusu wakae na mpira, unaweza ukawafunga. Unawafunga vipi? Argentina mechi iliyopita walikuwa wanashambuliwa, lakini walikuwa na uwezo wa kuutafuta mpira, wakiupata wanakaa nao mguuni kwa muda mrefu. Jana wamekutana na timu ambayo inaweza ikakaa na mpira nayo pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo walikuwa wanalazimika Argentina wao ndio waukimbilie zaidi mpira kuutafuta. Wakajikuta wanachoka zaidi kwenye kuutafuta mpira, hivyo ikawa ngumu sana kwa wao kutoboa. Utakumbuka jana wachezaji ambao wametoka kwenye mechi baada ya kuweza kuonekana hawawezi kuendelea. Utamuona beki wao wakati alitoka mwanzoni kabisa wa Manchester United, ambaye pia ukienda Man U ametumika kwa muda mrefu.
Yeah, Lisandro Martinez
Yes, ametumika kwa muda mrefu, afu bahati mbaya alikuwa na injury.
Sawa sawa.
aliumia msimu.
Aliumia. Lakini pia unakuja kumwangalia beki wa Atletico, waamini wa Tottenham. Amecheza naye pia kwa muda mrefu akiwa Tottenham. Jana pia kwenye mchezo wa jana katolewa pia baada ya kuumia, na aliumia mwenyewe akakaa akashindwa kuendelea na mchezo.
Sawa sawa.
Lakini mwangalie Dipo, mchezo uliopita alianzia bench kwa sababu energy yake ilikuwa ndogo. Jana pia ametolewa kwa sababu energy ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo Argentina bwana walikutana na mtu ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira muda mrefu, afu alikuwa anawasumbua. Kwa hiyo wakajikuta wanachoka kwa sababu wana wachezaji wengi wazee na wametumika muda mrefu, wanashindwa kuhimili ile pressure iliyokuwepo, wakajikuta wanashindwa kutengeneza nafasi, wakafungwa. Kwa hiyo jana mimi naweza nikasema Argentina alikutana na vijana ambao walimsumbua akashindwa kuonyesha uwezo wake, na Spain walimiliki sana mpira ambao uliwafanya wakawa na uwezo mzuri wa kuweza kuwafunga.
Sawa, saa 2:49, zimebaki dakika 5 tu tuende kutoa shilingi 300,000 kwa wasikilizaji wetu 60 ambao wanapata hivi sasa tuzo jana ambazo nimezifuatilia pia. Rodri amechukua Golden Ball, ya kiungo ambaye ni mchezaji bora wa mashindano.
Wa mashindano.
Amestahili
Yes, amestahili.
Ya kabisa.
overall. Okay. Kylian Mbappe amechukua tuzo ya mfungaji bora pia wa mashindano.
Hiyo haina doubt.
Haina doubt kabisa.
Hapo kwa Mbappe amecheza mechi 22, amefunga mabao 22 ya kombe la dunia. Lakini
Kiujumla.
Hivi ni rekodi tofauti kabisa ambazo haijawahi kuwekwa.
ya record tofauti. Kwa sababu ameshiriki kombe la dunia mara tatu, 2018, 22.
Nini cheo?
Anataka sema aweke pia sawa. Messi alishikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora kwa muda mfupi zaidi.
Umeamua kumchomesha mwenyewe mtu wenu.
Umenistua nikasema vipi tena?
Niliposikia Messi nikamwambia, nikataka kusema cheo lakini nikasema acha tumsikilize.
Kwa Mbappe ameanza kushiriki kombe la dunia 2018, alifunga mabao 4 na alikuwa mchezaji bora kijana kama Pau Cubarsí alivyokuwa msimu huu.
Akamsema mwenyewe mtu wake. Yeah.
Lakini 2022 alikuwa mfungaji bora akiwa na mabao 8, na msimu huu
22.
Na mtu kidogo alizani atachukua lakini wapi? Unai Simon amechukua
Ameitafuta.
Na sasa hivi Messi ni mfungaji bora namba 2 kwa ujumla. Yaani Mbappe sasa hivi ndio mfungaji bora wa kombe la dunia.
nambari 1.
Kwa hiyo tunasubiri mpaka 2030 kama kuna mchezaji atakuja.
Na je atacheza? Na tushazungumza mimi na Cheo, maana bibabu hachelewi. Hachelewi kuwepo. Unai Simon amechukua goalkeeper bora. Anastahili Spain.
Anastahili mechi 8, ana clean sheet 7.
Ameruhusu goli moja.
Okay.
Ameruhusu goli moja tu.
Pau Cubarsí kama ambavyo mmemtamka hapo ametunikiwa tuzo ya mchezaji bora mwenye miaka 19. Mchezaji bora mdogo wa mashindano. Sasa hapa watu wakawa wanauliza mbona asipewe Lamine Yamal?
Lamine. Mimi kuna kitu nataka niseme.
Keke sawa.
Nikiweke sawa. Unajua ni kweli Lamine Yamal ni mchezaji mzuri, lakini kwenye haya mashindano hajaperform ile performance ambayo tunaijua.
Sahi.
Yeah,
Au hajawa kwenye hiyo top top.
hajawa kwenye top yake, yani hajawa kwenye ile level yake. Nadhani ni kutokana labda na pressure kubwa ya haya mashindano ya jina lake kutajwa na nini, lakini hajawa na kwanza
Ya jina lake kutajwa pia. Amekuwa mchezaji ambaye ameuza sana kwenye Spain, tunaweza kusema hivyo, kwenye maeneo ya marketing na kuinfluence mashabiki, lakini si kiwanjani.
Yaani leo hii hata ukisema mchezaji katika mafanikio ya Hispania, mchezaji ambaye ameibeba Hispania mgongoni mwake huwezi kumtaja Lamine Yamal.
Labda kwenye mambo ya mitandao na vitu kama hivyo.
Tofauti na ukienda Norway ukisema mchezaji ambaye ameperform utamtaja Haaland ndo kaibeba timu ya.
Yeah, taja Erling Braut Haaland. Safi sana. Timu ya taifa ambayo imefanya fair play ilikuwa ni Netherlands ama Uholanzi.
Yeah.
Nayo imefanya vizuri. Mimi nilijua watachukua Norway.
Yeah, wamefanya vizuri. Hata Norway walikuwa vizuri sana
Walikuwa na fair play sana. Sawa, lakini pia Hispania imepokea kiasi cha dola za Kimarekani milioni 50, zaidi ya shilingi milioni 130 za Kitanzania.
Za Kitanzania.
Kama zawadi ya bingwa wa kombe la dunia 2026. Gharama za zawadi ziliongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka huu kufuatia uamuzi wa FIFA wa kupandisha bajeti ya mashindano. Mchanganuo ndi hivyo, milioni 50 dola za Kimarekani, bilioni 130 za kibongobongo, mshindi wa pili dola milioni 33, mshindi wa tatu ambaye ni Uingereza dola milioni 29, mshindi wa nne ambaye ni Ufaransa dola milioni 27, na robo fainali nafasi ya 5 hadi ya 8 dola milioni 19 kwa kila timu, wakati Afrika akichukua hela hiyo Morocco.
Morocco.
Sawa, tumemaliza hivyo kwenye eneo la uwanjani, turudi kwenye eneo la warsha warsha kwa dakika hizi chache.
Hapo uwanjani kabla hatujamaliza, kombe hili la dunia limeweka rekodi ya kutizamwa na watu wengi zaidi.
Okay.
Jana takwimu zilizotoka, watu walioingia viwanjani walikuwa ni
Wow. Unajua watu wana pesa nyinyi. Tuwakumbushe watu wachukue 300,000 hapa.
6,810,966.
Ndugu zangu, tiketi bora jana ilikuwa milioni 16 ya kibongobongo.
Yeah.
Cheo utafika lini huku ndugu yangu?
Sasa imagine kuna mtu kaingia na mtoto wake, yani kajilipia yake, kalipa na ya mtoto wake.
Mtoto wake, mke wake, familia yake, cheo milioni 16. Umeshauza mbozi nzima.
Yaani nakwambia mashamba ya kahawa yote yamenyofolewa.
Kwanza ukitoka ukoo hawezi kukuelewa.
Ndio na hapo na huku.
Unaweza ukaurudi.
Yaani ukoo hawezi kukuelewa.
Kuna mzee mmoja alipataga hela ya pension akaenda kuangalia mechi bwana. Alivyorudi hivi.
AFCON yani kwa
Alivyorudi wakamfukuza. Alienda kuangalia England Manchester.
We, wakamfukuza Mbozi.
Alivyorudi walimfukuza Walimfukuza.
anatumia hela vibaya.
Bwana.
Yaani sisi tuna ndugu nyumba zao hazina mabati yanavuja, wewe unaenda kuangalia kombe la dunia.
Wewe unaenda kuangalia mechi. Hivi Mbozi na utani na watu wa Mbozi nini wewe?
Bwana. Sasa Starehe binafsi.
Bati
Hela ya mapato zake tu
Wasaidie ndugu zako.
bando
katafuta.
Saidia ndugu zako.
Watu tunaamka saa 10 usiku tunakuja hapa.
Bando moja la bati 400,000 sijui ushindwe kutununulia mabati sisi tuanze.
Hakuna. Saidia ndugu zako.
Tunaishi mara moja.
Unajua Mbozi nikwambie hii ni sio kama huku. Unajua huku mtu unaweza ukawa na fence afu ukajenga fence yako ndani ukawa una kisima chako cha maji afu watu wasije kuomba maji na fresh.
Yeah. Na fresh.
Ndugu yangu kule ufanye hivyo. Watu hawakuelewi. Wewe kicho kisima toboa pale kwenye geti pale, weka pale. Tutakuwa tunakuja kuchota pale nje.
Hai, Mbozi.
Kisima kwa nini unaniliu?
Nitafika huko.
Utakuta tunaona maji yanatoka vumbi tu hiyo siku.
Hapo kombe la dunia la Qatar lenyewe lilikuwa na watu milioni walioingia viwanjani walikuwa 3,404,252.
Hapo hapo.
Kwa hiyo hapa ni zaidi ya mara mbili.
Sawa sawa. Zaidi ya mara mbili. Na ukumbuke tiketi imewekwa bei kubwa, haijawahi kutokea.
Bei imekuwa ghali. Japo kwa msimu huu mara nyingi kombe la dunia ilikuwa ina timu 32, kwa hiyo mechi zilikuwa 64. Ila sasa hivi zilikuwa timu 48, kwa hiyo mechi zilikuwa 104.
40.
Kwa hiyo hata hawa mashabiki kuwa wengi inatokana pia na idadi ya mechi, lakini lazima tupongeze mashabiki wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu hata tiketi unajua zilikuwa bei ghali, lakini watu wamejitokeza kwa wingi.
Na ongezeko la maisha. Yeah. Sawa sawa. Tumalizie na watu ambao wamejitokeza. Appearance kama ya Jay-Z na Beyonce, appearance ya Rihanna na ASAP Rocky, appearance ya watu tofauti tofauti, rais wa Marekani mwenyewe, FIFA walikuwepo na watu wengine, lakini pia watu waliofanya show. Ulivutiwa na show ya nani siku ya jana? Kila mmoja.
Siku ya jana mimi bwana nimevutiwa na show ya wale watoto wale.
Watoto wa Uganda wale.
Okay.
Wale waliokuwa wanaimba mwishoni kabisa, wamemaliza mwishoni, hadi wale mastauti wakawa wanaimba pale mbele wakina
Wameimba mwishoni.
Oh.
nani, wale watoto bwana, kuna wakati wanaimba pale sikufuatilia ujumbe wa wimbo kwa sababu nilikuwa na yani vibe la kuangalia picha.
Mambo mengi.
Sasa wakati naamka leo asubuhi nikaa nimekiplay kile kipande Instagram. Bwana, wale madogo wamekuja na ujumbe mzuri sana kuhusiana na football. Sema tu bahati mbaya ni kwamba huaga sielewi. Unajua kuna zile jumbe ambazo zinatolewa, alafu bado wao watu wa FIFA kuna skendo ambazo zipo juu yao. Yaani hapo ndo wanaponikera, kwa sababu skendo za ubaguzi, alafu kwenye ule ujumbe ambao ulikuwa unazungumziwa upendo kwenye mashindano, namna ambavyo football inaweza ikahamasisha hilo jambo, alafu tena unaona tena FIFA wao skendo mara fulani alikuwa analalamika ubaguzi sijui nini.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinanikera.
Ni Wamarekani watoto wale wa kundi la PS22 Chorus from Staten Island, New York City waliperform hivyo.
Yes. Kabisa.
BTS waliperform siku ya jana, Shakira pia, BTS.
Ndio. Penzi cha wadada, BTS,
Watu mtu anataka kukuona kama Kim Jong Un, kumbe wewe ni cheo kutoka Mbozi.
bwana. Cheo kutoka Mbozi. Nywele unazipaka dawa zilale hivi zinavungunyungua nyungunyua, unabaki kama nyungu nyungu.
Wapi? Lakini pia hata treatments.
Kabisa.
Mtu anataka akiokota kitu national, unaenda unaokota kwa pale juu yake kipolepole, wewe ushapayuka siku nyingi.
Vurugu nyingi.
Lakini pia jana kulikuwa na performance ya Justin Bieber ambayo mchumba wake Lamine Yamal alimuomba baby mtu kwamba baby fikisha team finali mradi mimi nikamuone Justin Bieber akiperform, na ilikuwa ni moment nzuri sana.
Yeah. Ili tukamwone.
Yule dada alionekana kuwa furahi kupitiliza kwamba hatimaye ndoto yake imefikishwa.
Ndio.
Hivi nyinyi mnaweza mambo hayo?
Dada nikwambie, kuna show ilikuwepo Mwanza.
Chukua simu wakati unatoa 300,000.
Mtu alienda na mpenzi wake kwenye show ya Diamond. Amefika pale anafanya show, yule mdada Fry kamzidi. Sasa Diamond siku kuna muda anasemaga wageni waje juu sijui nini na nini. Kaenda pale juu. Mdada akaanza kucheza na Diamond. Brother akamaindi.
Akaondoka.
Waliachana. Wewe uende kwa Diamond, uende kwa sasa akamuuliza wewe.
Wewe.
Kwa hiyo ulitegemea kampenzi kako Diamond angekachukua ndugu yangu. Wewe baki nako kuna mtu wako basi.
Kabisa. Lakini pia Ghetto Kids pia wameperform kutoka Uganda.
Pia Ghetto Kids kutoka Uganda. Yeah, walikuwa ndo dancers wa Shakira pale jamani.
Wa Shakira ya. Ameanza nao from beginning, amefanya nao training za kutosha na kadhalika, lakini ilikuwa ni wonderful.
Wametoka Uganda jamani.
Yeah, wametoka Uganda.
Uganda hapo unaenda kwa basi.
Yeah. Yeah, na sisi tuna watoto wetu Tegeta hapa nafikiri.
Tunategeta Kids nao wanafanya vizuri, ila nadhani wanahitaji tu promotion.
Tegeta Kids. Yeah, wafike huko.
Niliona kwenye tukio moja la Yanga walikuwepo.
Promotion. Hata Diamond wakati fulani amewatumia kwenye ile nyimbo yake ya 8 nafikiri.
Amewatumia
Kwa hiyo wasanii wetu, ombi letu kwao, wasanii wetu wakifika huko at least wao wanawachukua watoto kama hawa.
Wanahitaji tu promotion. Wako vizuri sana.
Lakini mwisho wa siku pia tubebane. Burna Boy anazidi kutikisa dunia. Mimi pia nafurahia sana mafanikio ya Burna Boy kwa sababu ni mafanikio ambayo si kwa sababu yuko pale na Shakira, ni kwa sababu ni Burna Boy.
Burna Boy ameperform. Unajua England wamebeba Euro ya wanawake. Sawa? Kwenye ile sherehe za Euro za wanawake alienda kuperform pale. Tena kocha Sarina Wiegman wa timu ya taifa ya England anampenda mno Burna Boy. Kwa
Wanampenda wengi. Imagine unaenda nyimbo zake moja moja na wanaimba hadi ki Nigeria.
FA ya England ilimfanyia surprise.
Wow, kocha.
Wakati Serena wakapiga ngoma ya Burna Boy, hasa yule si wanajua kocha anampenda, wakati anaimba akashangaa Burna Boy anasikia sauti ya Burna Boy live.
Sawa sawa.
Alipata sana goosebumps.
Mwisho wa siku tumemaliza kombe la dunia. Sisi mashabiki wa Cristiano tumemaliza hivyo, tumefurahi sana, na kama Cristiano anaondoka kila mtu arudi kwenye timu yake mapema sana. Ureno tutajua kuwasikilizia.
Mimi narudi, nimerudi England.
Umerudi, mimi mwenyewe narudi zangu Brazil.
Kwa hiyo itapunguza sana ikitokea hili jambo limekamilika, lakini biashara ya treni za umeme na hizi treni za haraka duniani kote, abiria hawawezi kulipa sawa na mizigo inavyolipa.
Ndio.
Yaani biashara kubwa kwenye hii usafirishaji wa treni za haraka hizi za umeme ni ipo kwenye mizigo.
Ipo kwenye mizigo kweli.
Ipo kwenye mizigo. Watu ni huduma kusaidia kurahisisha maisha, lakini ile income ya kusema kwamba taasisi ijiendeshe, yani inapata ile asilimia kubwa ni kwenye mizigo.
Ijiendeshe yenyewe.
Kwa hiyo huku ikikamilika itakuwa vinabebana, huku abiria wanapata urahisi, maisha yanakwenda, wanachangia na kila kitu kinaendelea, lakini kwenye mizigo inapiga hela nyingi, taasisi inajiendeleza, wanaendelea kuboresha. Unaweza kushangaa baadaye wakaipa channel, si imeenda hapa sijui moja kwa moja mpaka Mwanza, sijui inaenda Kigoma, sijui inaenda. Unaweza kushangaa baadaye wakaamua bwana, mambo yameshakuwa mazuri, hii ichepuke, iingie huku, hii iingie kwenye mkoa mwingine wa pembeni.
Iende hivi. Manake uchumi unafunguka.
Yes. Yes. Kwa hiyo na huko bwana kwenye ile issue ya treni za mizigo, kuna kipindi fulani unakumbuka walizindua ile mchakato.
Nakumbuka.
Kuna vibopa wa nchi hii washaanza kuchukua nani nafasi kidogo.
Mapema tu.
Makontena yao ipate nafasi na nini. Unajua lazima uwe mtu unayeona fursa mbali.
Yeah.
Kama sasa hivi ukienda Morogoro mzee wangu, kuna watu wengi sana wanapata ajira pale ambao wanatoa watu pale station ya SGR kuwapeleka mjini na maeneo mengine.
Pale kituo SGR station ya mjini, yeah, na maeneo mengine.
Yaani sasa hivi pale ukifika, yani kuna watu kibosi. Lakini pia kuna watu kwa sababu ya issue ya huduma imesogea pale, wamejenga lodge zao karibu pale.
Yeah, kuna miradi pale unaona, kuna huduma.
Yes, kuna miradi inaendelea. Kwa hiyo inakuwa vizuri. Na hata hiyo ndugu yangu bwana, kama sasa hivi bwana ukiwa na vacation na mtu fulani bwana, sio lazima mfanyie Dar es Salaam bwana.
Ndio.
Hapa dakika hata masaa mawili, saa mbili hazifiki hapa. Ushafika Morogoro.
Na
Nenda vacation Morogoro, unarudi zako mjini safi.
ujue Peter, huu mradi wa SGR umeifungua nchi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ukitazama tu maeneo ambako kwa mfano kwa Dodoma na Morogoro ambako tayari mradi huu unafanya kazi, unaona ni kwa jinsi gani ambavyo kumefunguka, yani kuna biashara zipo, kuna movement imeongezeka, kuna naamini katika hata yale maeneo pengine haikuwahi kufikiriwa kwamba kunaweza kukawa, yani kukachangamka vile, lakini kadiri ambavyo mradi umekuwepo, unaona watu wanakuja wanafanya uwekezaji, mtu anaanzisha biashara karibu na eneo la mradi ili aweze kupata riziki.
Kabisa. Sure. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa namna hiyo pia licha ya uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla wake unakuwa unaongezeka.
Na kama hiyo ni mpango wa kwenda mpaka Burundi na Kongo, ukifanikisha, maana yake ni kwamba sasa hivi kwa mfano imefika huko na treni za mizigo pia zinakwenda, maana yake hata biashara kasi yake itakuwa ni kubwa.
Ndio. Ndio.
Najua sasa hivi kuna watu wanafanya delivery Dodoma bila shida kabisa. Mtu anakufanyia mzigo, anakufungashia mzigo asubuhi, anakufungashia leo jioni labda au asubuhi, mchana kaipakia. Kabla ya giza lijaingia umeshapokea mzigo wako Dodoma, biashara inaendelea. Umeona na mambo yanakuwa rahisi.
Yep.
Lakini pia kuna watu saizi anaweza akaenda Dodoma akafanya kazi labda kwenye vikao labda ambavyo lazima aende, alafu jioni akarudi kuja kufanya majukumu mengine.
Jioni akarudi.
Kwa hiyo inakuwa rahisi na mambo yanakuwa yanaenda kwa urahisi sana. Lakini pia nje ya hapo, unajua haya mambo yanapokwenda hivi yanafungua pia hata fursa za nje tu ya hii biashara ya mtu mmoja mmoja, hata taasisi kuendelea. Unajua ile issue ya kusema kwamba mnasubiri sijui watu wasafiri wafanye nini. Sasa hivi hata kama kuna kiongozi anataka kwenda kuhudhuria jambo fulani haraka sana, anaweza kufika na kurahisisha mambo yakaenda. Kwa hiyo hili jambo ni Watanzania tulitazama vizuri sana. Mimi kuna kipindi nisikitika sana kuona jeshi la polisi limewakamata eti watu wameenda kuiba miundombinu ile ya SGR. Yani iliniuma, yani pale nikajiuliza hivi hawa watu wanafikiria nini yani?
Hawafikirii.
Unajua ni level kubwa sana ya ubinafsi.
Hawafikirii. Sasa hapa tunaye waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ambaye amesema kwamba meli hiyo itakuwa na uwezo wa kubeba tani 2,000 za mizigo, Lakini pia ujue Mheshimiwa Rais pia anatarajiwa kuzindua ujenzi wa meli 4 mpya zinazojengwa mkoani Kigoma kwa ajili ya kutoa huduma za usafirishaji katika ziwa la Tanganyika. Tunaye hapa, huyu hapa ni Profesa Makame Mbarawa, waziri wa uchukuzi.
Kwa nafasi yake ya kipekee katika Ziwa Tanganyika, mkoa wa Kigoma utaendelea kuimarisha nafasi yake kama lango kuu la taifa kuelekea